Kama mzazi saa nyingine hata unapoona tu mtoto ana zurula zurula tu yani yuko yuko tu hivi, unaweza ukatake initiative ya kusema huyu labda, kwa sababu umeshajua kwamba kuna watoto wenye usonji au vijana ambao hawawezi kujieleza, hawawezi kufanya nini, badala tu ya kuwaza huyu ni labda mdokozi nini, unaweza wazo likakupitia kwamba inawezekana ni huyu, labda nimchukue nimpeleke polisi au nitoe taarifa au na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa sababu pia kuna story ya kuna mzazi mmoja alikuwa alitoaga story ya mtoto wake, ni kijana mkubwa na miaka 20. Ameshapigwa, yani kama ana tabia ya kutoroka, na kwa sababu ni mkubwa sasa inakuwa ni ngumu kummanage kihivyo. Kwa hiyo mara nyingi anapigwa kama mwizi, anapelekwa polisi, wanatafuta wiki hata kadhaa ndo wanakuja wanapata na vitu kama hivyo.
Lakini unaweza ukaenda mahali ukakuta mama anahangaika sana na mtoto, mtoto anaonekana kama hasikii, anajaribu kumwambia usifanye hivi, lakini mtoto anakimbia kimbia. Kwa hiyo mzazi anaonekana huyu mzazi halei vizuri huyu mtoto wake, kumbe ni mtoto ambaye anapitia changamoto za usonji na mambo kama hayo. Kwa hiyo jamii yetu ikifahamu hivyo, ina maana kwa uelewa huo itaweza kutoa msaada zaidi au itaweza kutambua changamoto hiyo na kujiweka katika mazingira ambayo hayamfanyi huyu mwenye changamoto hiyo akajisikia kama ni mtu mnyonge, ni mtu wa tofauti sana kwenye jamii, ni mtu ambaye tunatakiwa kumweka pembeni kwenye jamii na kadhalika, kwa sababu kukosekana kwa huo uelewa ndio huwa kunapelekea jamii fulani ambayo hatuielewi vizuri tunaitenga, tunaipa neno kwa Kiingereza linaitwa stigma, tunaistigmatize kwa sababu hatuwaoni kama wanafanana na sisi.
Kwa hiyo usonji ni inaathiri sehemu tatu kubwa, na dalili zake zinaonekana sehemu tatu hizo hizo kubwa. Kwanza, watoto hawa wenye miaka 2, 3 mpaka 5, hapa ndo tunapoona dalili zao. Mara nyingi wanakuwa mahusiano yao yanakuwa na shida kidogo, kuna kasoro kwenye mahusiano. Tukisema mahusiano, maana yake wanatangamana vipi na wanaowazunguka. Kwa hiyo mtoto ambaye tunatarajia ukimwambia niamkie, atanyoosha sijui mkono wake anaekaga kwenye kichwa cha mzazi wake au mtu mkubwa. Mtoto wa namna hii wa usonji, hiyo kitu inamshinda, yaani anashindwa kutangamana na mwenzake kwamba nikiambiwa niamkie niseme shikamoo au nifanye hivi. Au kuna wazazi au walezi wakimwambia mtoto bye bye, unajua kuna zile ishara hizi bye bye, mtoto anashindwa kufanya na yeye bye bye. Kwa hiyo ile interaction, kuamiliana kati ya mlezi, mzazi na mtoto inakuwa tabu, na ndio hiyo sehemu moja wapo ambayo ina hitilafu katika watoto ambao wana shida ya usonji.